More four new players in the first 11, the game of the Yanga. And it's not easy, but we have time and we work hard to be more automatism, more player near to another players and more near for idea with the staff want to put for the game. Wait for the opportunity, because all opportunity for all players will become. The Manula, it's a selection player. He always defend in the Simba. He don't play with Yanga because it's not be 100% ready for the game. For this game, it's ready. He defend very good. Only this reason why don't he play with Yanga. One team win 3-0, and you said have, but I never seen in any league we have 50 chance, but if we score 15-0, it's impossible, my friend. It's normally 20%. We have, I think, 12, 30 opportunity. Normally 20, 30%, it's very good. And we score 3 goals. It's not possible. It's more difficult to creating opportunity. And today we're creating many opportunity. First half, I said, it's for my opinion, it's be correct 2-0 maybe. And the second half more 2. But okay, it's good, 3-0. Play the first game in the league. Congratulations for my player. Sure, we try to working more to finalization, to opportunity, but more difficult creative opportunity.
Mathias Wandiba ni kocha msaidizi wa timu ya Geita Gold. Kikubwa kwanza tunamshukuru Mungu kwa maana kwamba mchezo umeweza kuisha salama, lakini kikubwa ni kwamba tumeweza kupoteza mchezo. Tumepoteza, wenzetu wameweza kutuwini na mwisho wa siku wameweza kupata pointi 3. Kwa kikubwa ni kwamba sisi kama benchi la ufundi tumeona mapungufu ya timu yetu, tumegundua ni wapi tumekosea, ni wapi vijana tukae, basi tunafikiri tutarekebisha katika game ijayo. Game ya leo tunasema tumeipoteza. Tunawapa tu pongezi wenzetu Simba, wameweza kuwini game. Kwa hiyo mwisho wa siku tunawapongeza pia wachezaji wetu wameweza kucheza kwa kujituma, lakini mwisho wa siku ni kwamba umakini umekuwa poa, mwisho wa siku tumeweza kupoteza mchezo. Lakini ni kwamba umakini wa center forward yetu basi ukawa mdogo, lakini tumepata nafasi, tumetengeneza nafasi, tumeshindwa kuzitumia, lakini wenzetu wameweza kutumia nafasi walizozipata, mwisho wa siku wameweza kuwini game. Kwa hiyo mwisho wa siku ni kwamba sisi nafasi tulizozipata hatujazitendea haki, wenzetu wamezitendea haki. Kwa hiyo ndio maana nimesema umakini umetukosesha kupata matokeo katika mechi yetu ya leo.
Swali la pili.
Nafikiri sisi ndio wenye timu. Sisi ndio wenye timu, tunajua alikuwepo au hakuwepo, kwa sababu nyinyi mko kwenye sentesi, tetesi. Sisi tunajua kwamba ni mchezaji wetu. Kwa sababu kwanza hata mlisema wengi walikuwa wanasema hajasajiliwa, hajasajiliwa. Kwa hiyo ukiona amecheza unajua ni mchezaji wetu na tulikuwa naye. Kwa hiyo hizi nyingine zilikuwa ni rumors, lakini mwisho wa siku na wengi walisema kwamba yupo hajasaini, lakini leo kacheza na alikuwa kwenye timu muda wote. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba ni mchezaji wetu. Ukiona tumemtumia kwa utaratibu wa TFF, tusingemtumia kama sio mchezaji wetu. Kwa hiyo ni mchezaji wetu, ndio maana tumeweza kumtumia.
Swali la mwisho.
Ufundi Simba walikuwa tuseme tu labda ukiangalia wamepata matayarisho mazuri. Nafikiri matayarisho yao mazuri ndio yameweza kuwapa fitness mechi, lakini ukiangalia kiufundi kila mechi ilikuwa imebalance. Tuseme tu wamepata nafasi walizozitumia ndio wamezitumia, lakini mwisho wa siku ukiangalia mechi ilikuwa 50 kwa 50. Kwa hiyo mwisho wa siku unapocheza unaweza ukiteleza kidogo mwenzako anatumia nafasi. Kwa hiyo niseme tu kwamba tumeweza kuteleza, wenzetu wameweza kutumia nafasi ambazo wamezipata.
It's not a game, it's a rage thing.